Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, mwenye kushukuriwa mwenye kumhadhiwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, insha Allahu ta'ala jerosigala ambayo kwamba katika matangazo chukutangaza katika ambayo kwamba halaka zikwiza kunyuma insha Allahu ta'ala, kabla sirati kuingira katika ndani ya matangazo hayo nikuwa nitangaze ama nikuwa nimkumbushe ndugu zangu Waislamu na nilongoleze ambaye kwamba ni mtondo wa Juma katika majira ya Afrika, ambaye kwamba Shaaban nao pia jero ambaye kwamba ni katika tarehe 18 katika mwezi wa Shabani, takriban Ramadhani ambaye kwamba ibakia siku 10 ambaye kwamba na mbili ama siku 10 hadi mwenga. Basi nigambe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chigaluse waja ambaye kwamba kuikaribisha Ramadhani njema kwa roho safi, kwa ibada njema inshallah Ta'ala. Nalombeza Mwenyezi Mungu ambaye kwamba achebuze Shabani na Shabani yake inshallah biidhnillah tabaraka wa Ta'ala. Ahibati fillah, joni mtando wa Juma ni msi ambaye kwamba yani wa idi ya wiki katika Waislamu insha Allahu Ta'ala. Kuna suna mbalimbali zikupitia katika mtondo wa Juma, yani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na kajamanya katika ambaye kwamba suna hizo ni katika ndugu Muislam, yani kudumula makombe yako pamoja minami ambaye kwamba ayangu siadumula mashaallah biidhnillahi tabaraka wa taala yeviga pamoja ambaye kwamba na mimikono. Ndugu zangu Islam, na nigambe kwamba nachidumweni makombe yetu inshallah taala katika kila mtondo wa Juma ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha katika ambaye kwamba masharubu ama katika ambaye kwamba ndevu zino za kulanga nao pia zidumule kidogo zihungulwe, ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Islam, suna ambaye kwamba ya katatu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam akajamanya katika mtondo wa Juma na katika ambaye kwamba yani kuhakwa mazi mtondo, wanu hake mazi ya Juma ambaye kwamba wanu wavale malabis ya Kiislamu pamoja na ubuna mbalimbali ambaye kwamba chuwahi kuingira msigiti kuanzia saa mwenga mtondo, saa mbili, saa tatu, saa nne, saa shano, mwisho saa mtandatu inshallah taala. Pia ndugu zangu Waislamu, sunna jero pia mtondo wa Juma ni katika Suratul Kahfi ambaye kwamba ikusomigwa na hadithi zake ni nyingi na nyingi sana kabisa zikuzungumza katika Suratul Kahfi ambaye kwamba ikusomwa kwa siku la Juma, mtondo wa Juma insha Allah taala. Ndugu zangu Waislamu, makumbusho ambayo kwamba katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi alayhi katika ambaye kwamba ya jero kingali nyingine katika kutangaza hiyo ambaye kwamba chukunga chitangaze, lakini kabla chilongoleze katika mswajero chuika fadhi yake insha Allah taala. Swali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, chimswali ya Mtume Muhammad kwa wingi katika mlango wa Juma pamoja na mswe Juma ba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye na malaika wose wamsali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Je, wewe ambaye mwalimu wako Muhammad wazimu wa kumsalia vivihi kanevo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumba katika viumbe vose akamswalia Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi wa malaika ambaye kwamba waumbigwe wekulanga katika kwa samawati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuanzia samawati ya mtandatu mpaka samawati ambaye kwamba ya kwanza ina malaika mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ekulanga kwa malaika Mwenyezi Mungu mwenye amsalia Muhammad wa malaika akina hasi wa msalia Muhammad. Je, wewe na mie ndugu Muislam? Basi nachigambe kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala kachigamba ambaye kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala wa malaika yake wamsali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi.
Mwenyezi Mungu anagamba kwamba ya ayyuhalladhina amanu, waja patikane imani kamilike, waja hawana maovu, waja ambaye kwamba imani yao itogire mwezi nyoza sana kabisa, msalieni Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu zangu Islam, insha Allah taala baada ya hapo katika swala ya Ijumaa fadhila yake ambaye kwamba hizi hadithi nyingi nyingi sana kabisa, na nigambe kwamba ulimwengu wetu na chuba yenye chogosi ni nyingi sana kabisa, dhikri nabiyina Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ahibati fillah, wakadhalika insha Allah zangu Islam, en yero ambaye kwamba nina matangazo ni kutangaza katika ambaye kwamba channel yetu African Islamic Media ikuwaletera video mbalimbali, mashehe mbalimbali ulimwengu ambaye kwamba wa dunia wemndani wa kulonga Kiingereza, Kiswahili, Kisomali, Kizigula, kila lugha mbalimbali katika nchi za Afrika na nchi ambaye kwamba za kimagharibi. Uzangu Islam, inshallah taala nalikonga kitabu ambaye kwamba chikwitangwa Miatul Hadith, kitabu ambaye kwamba chikuzungumza hadithi mbokolo za mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakikatan ni kitabu chikupatikana kila maduka ambaye kwamba ya maktaba wa vijana ambaye kwamba talibul ilmi ambaye kwamba niwahimize kwamba chisome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chiuse sunnatu Muhammad alayhi salatu wassalam, sunna ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba chiuse chike kwese onekane je Waislamu chindeni. Ndugu zangu Islam, kitabu hicho kitabu chikulu male si chino inshallah taala, ni kitabu chodo sana kabisa chikupatikana kila maktaba. Unagamba naonga kitabu chikutangwa Miatul Hadith, hadithi mbokolo ambaye kwamba wachipata kila maktaba. Basi ndugu Muislam, wachisola wavugula insha Allah taala watongera hadithi hadi hadithi imanga mwanga insha Allah taala. Kitabu chino na chikonge biidhnillahi tabaraka wa taala mtondo wa septi Mwenyezi wa Tongola majira ya Afrika ni sawa sawa ambaye kwamba ningaluke ni tarehe ambaye kwamba ni tarehe 5 ambaye kwamba lovi mtondo ni uken tarehe 5 septi biidhnillahi tabaraka wa taala, ama Kiislamu ni uken tarehe 19 afwan. Ndugu Islam, kitabu hicho inshallah taala ni katika kitabu cha kuzungumza hadithi mbokolo za mtume wetu Muhammad alayhi salam. Kila aina ya hadithi yazungumza kongo ujirani, undugu, dahali, mbwani, Uislamu wako, hadithi mbokolo ambaye kwamba zote zikusoliwa Bukhari na Muslim inshallah taala, zitartibiwa hamna imwenga dhaifu mali zote sahihi. Ndugu zangu, basi nigambe kwamba wa vijana Tanzania mbalimbali katika ho mwili yose katika ambaye kwamba chigambe Tanzania, Kenya, Somalia, Amerika, Canada, kila mahali ambaye kwamba mkejiunga katika channel yetu mfaidike katika hadithi ya lugha ni ukechizigula ni lugha yako ambaye kwamba usikuhuzunika moja kwa moja na upate katika ambaye kwamba hadithi hadi hadithi, na ambaye kwamba sans tafsirie ambaye kwamba nyingi male na nisole hadithi tatu tatu peke yake ambaye kwamba hivyo ipate kuka takhfifu kwa vijana waja kutengeneza kwa haraka, na ambaye kwamba jananamie katika channel yetu YouTube African Islamic Media pamoja na Facebook ambaye kwamba Sheikh Abdirahman Mohamed Muya inshallah taala na upate katika ambaye kwamba klasi zikuma zikonge. Ndugu zangu Waislamu, katika maswali na majibu chikajibu ambaye kwamba Waislamu chaagambira kwamba maswali kidogo na yagaluke katika ambaye kwamba ya kuhusikana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah taala maswali pia na niyajibu katika ambaye kwamba kama vile vile chikajeneza klasi yetu kama kawaida, yani septi na ahadi ambaye kwamba lakini kwa na chipindi maalum cha Ramadhani na kitabu pia chukutangu ambaye kwamba ahkamu Ramadhan, na kisome pia katika mgati wa mwezi wa Ramadhani mtukufu inshallah taala, nizungumze ahkamu ya somi yose mbani kuvuna somi ni mbani ambaye kwamba kuvuna somi kitabu cha ambaye kwamba mtari ambaye kwamba na hicho pia nadhani chilete katika picha yake pamoja ambaye kwamba na hivyo chikale inshallah taala huyo akuchunga inshallah taala kitabu adaka chigula ekala mwenye nyumba yake asoma afaidika mengi na mengi sana kabisa, hadithi imwenga hadi imwenga, kauli hadi imwenga hadi imwenga inshallah taala. Ndugu zangu Islam, ambaye kwamba yani nachikoke kwa hamwenga kwa kutafuta khairi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu Islam, nachejielekerezeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia sio chisabe, dunia ni mpito, ni katika mapito ya kupitia kama dunia. Basi ndugu zangu Islam, jero matajiri na majikana mwa dunia, wana kibiri, wafalme, maraisi hadi maraisi mwa dunia ambaye kwamba waondoka.
Basi ndugu zangu Waislamu, sonondo ke dunia we ambaye kwamba hauna chino chose wigari katika amali salih. Basi kama ni Muislamu ambaye kwamba we na mimi ambaye kwamba na che itolee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chifaidike mengi na mengi sana kabisa, chikaule jana yetu kwa Allah Tabarak wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, balani yetu ni katika ambaye kwamba kitabu chino Miatul Hadith ambaye kwamba chukunga chikonge luvimtondo septi tarehe 5 majira ya Afrika tondo asubuhi inshallah biidhnillah tabarak wa Taala. Ndugu zangu Waislamu, ambaye kwamba en yakaidi chigamba kwamba nangauke na chipindi maalum cha Ramadhan, durusu Ramadhan, ahkamu Ramadhan, kila aina mifano inshallah taala. Galukanamie channel yetu African Islamic Media YouTube channel, sonokose comment na share na mawazo yako, subscribe ambaye kwamba video kila video ambaye kwamba naiko basi katika kwa njia ya African Islamic Media YouTube channel pamoja ambaye kwamba na Badbado channel. Inshallah zangu salam inshallah taala galukani nasuwe kila wakati chukum letrani katika message mbalimbali za dini za Kiislamu ambaye kwamba nikuleke animlageni kwa lamsa ya Kiislamu mtando wa Juma na kumsalia Mtume wetu Muhammad kwa wingi sana kabisa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ni mimi ndugu yenu ambaye kwamba Ustadh Abdurrahman Muhammad Muya, simnekere ni male kwa message ambayo kwamba ya makumbusho pamoja ambaye kwamba na kutangaza kitabu cha Miatul Hadith chukunga chonge karibu na sichituhu male sichikulu male wala ambaye kwamba ni chikulu kwa yule ambaye kwamba ilmu yake ifahame, ni chikulu ambaye kwamba kwa yule ilmu yake ifahame, ni chidodo kwa yule ambaye kwamba ilmu yake ifahame. Ndugu zangu Islam ambaye kwamba ndekeni ambaye kwamba kwa lamsa ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.